Nafahamu yako maeneo bado yana migogoro. Swala la CCT Forest ni jambo ambalo limekuwepo, limekaa kwenye michakato ya kiserikali, limekaa kwenye cabinet, na Mheshimiwa Rais, nataka niwahakikisheni, Rais anawapenda wana Morogoro na wale wote ambao walijenga pale. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kutokuona hata mtu mmoja anahamishwa kwenye eneo la CCT Forest. Nyaraka zote za watu walioko mle, wakati kamati zinapita, wataalamu wanapita, maelekezo ya Rais yanakuja ya kutaka watu wasibomolewe. Tumechukua picha zao, tumechukua nyumba zao, tumechukua ukubwa wa maeneo yao. Hao wote watapona, hakuna mtu mmoja atakayebomolewa nyumba yake. Lakini wewe unayetaka kubomolewa nyumba yako, nenda kaanze kujenga kwenye eneo la CCT Forest, kwa sababu nyaraka zote tunazo na watu tunawajua kwa sura na kwa picha. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, yoyote atakayekwenda CCT Forest kwa ajili ya kuuza maeneo, huyo tumhesabu ni mtu hatari, anahatarisha maeneo yetu. Wale ambao tumejenga kwenye hifadhi ya barabara, najua tumeuziwa aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Sasa nyinyi ni watu wazima, mimi sitaki kuwafundisha, lakini mwenye macho siku zote anaona. Ndugu zangu, niwasihi sana, hakuna sababu ya saving yako ndogo kwenda kuizamisha mahali ambapo unaona kesho uwe hai, umeacha watoto wako, umeacha mume wako, mke wako, utawacha wanalia kama vile baba hakutuwekea misingi mizuri au mama hajatuwekea misingi mizuri.
Kuna maeneo ambayo mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kuna baadhi ya wananchi wanaenda kujenga Ijumaa usiku, inapofika Jumatatu unakuta wameshafika kwenye lenta. Maeneo hayo tumewapa stop order, tuliwaambia waache kuyajenga, lakini wameendelea kuyajenga, na kwa sababu ya ukaidi huo wanatulazimisha sasa hivi tunaenda kuyabomoa kwa sababu wamejenga kinyume cha utaratibu. Kwa ningependa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ufahamu kwamba tulishatoa agizo hilo na sasa hivi tunaenda kubomoa zile nyumba zote ambazo zimejengwa kinyume na utaratibu katika maeneo ambayo ni ya hifadhi, kwa sababu eneo hilo ni la hifadhi na tayari tulishabomoa mara ya kwanza, lakini wamerudi kuendelea kukaidi na kujenga katika maeneo hayo.
Sensa inakuja, lakini mimi na sensa ya wahalifu, wezi wa mifugo, shusha shusha na matapeli nitaendelea nayo. Lakini vile vile tunaendelea kupambana na uhalifu. Kuna hawa vishandu, lakini wanaojihusisha na uvunjaji na mambo mengine, lakini nia ni kuhakikisha kwamba mnaishi salama, kuna amani, kuna utulivu. Sasa hivi kwa taarifa zenu, ninao matapeli 18 yako ndani kule, yakiwemo yale matapeli yaliyokubuhu, yaliyokuwa yameshindikana miaka mingi, yakisemekana kwamba yenyewe hayakamatwi, kwamba yana dawa, yamechanjwa, kwa hiyo hata ukiliona tu unasikia ghafla linapotea, lakini nahakikisha kwamba yako ndani yote, akiwemo Zebio ambaye nafikiri mnamfahamu Zebio, na akiwemo Almasi. Huyu Almasi tulikuwa tujamkamata, lakini baada ya kutoa tamko kwamba tutamtafuta kokote aliko, hata kama akiwa kwenye shimo tutamtoa kama nungunungu. Jana amejisalimisha mwenyewe, yuko ndani pale.